Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Obinna nilisikia akisema maybe Stupid Boy will talk about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, gojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje?
Wadau na wadakuzi, baada ya Stupid Boy kwenda mbele na kusema kwamba eti OGA OBINNA alitaka kumpia, na pia akaweza kudokeza kwamba eti kuna hela ambazo aliweza kuchangiwa na Wakenya kitu 1 million, na akasema kwamba badala zikuwe mikononi mwake ziko katika account ya watu fulani, na aliweza kuaccuse OGA OBINNA na management ya kwake pale, na pia akaweza kusema kwamba eti kitu ambacho atakifanya ni kushtaki OGA OBINNA na bodyguard wa kwake Munez, na pia akaweza kudokeza kwamba ameacha mziki na hivi sasa yeye ni content creator.
Kama ameshindwa kutunza bibi yake, mi atanitunza? Mi anaweza niweka? Mbona ako single? Mbona ako single?
Na another thing ambayo aliweza kuguzia pale, alisema kwamba eti OGA OBINNA ameshindwa kuwa na kupata kuwa na bibi na pia ameshindwa na watoto wake, itakuwaje aweze kulea mtoto mkubwa kama yeye?
Si atunze kwanza madamu wake. Na mi hata mimi mziki kwanza, hata mziki ni kitu nimewacha. Sasa saa hizi mi ni content creator. Na vijana tusiache pombe, tukunyweni.
Na pia aliweza kusema kwamba eti yeye atafanya kile ambacho atafanya, atakuwa akiendelea live, na akasema kwamba eti vijana wasiwache pombe, na ni kitu ambacho kimemuuma sana OGA OBINNA, ambaye alienda mbele na kuweza kuguzia mambo kadha wa kadha, na akaweza kuomba Wakenya ambao wataweza kupatana na Stupid Boy ili waweze kumpa support na pia waweze kumadvise pale.
Youth, amka asubuhi kunywa. Pia mama Pima anasomesha, anataka kusomesha mtoto wake. Na mayouth tusi na mimi hakuna kitu yenye mtu anaweza niambia. Tuko na hasira. Kama ushaitumika ndio niulize. Advice,
Na OGA OBINNA aliweza kusema kwamba kuna wimbo ambao Stupid Boy anautoa pale na yeye ndiye aliweza kugharamia kila kitu, na akasema kwamba huo wimbo ukitoka Wakenya waweze kumsupport pale.
kuna kitu yenye inajitanga God's plan.
Wadau, wacha tumsikize OGA OBINNA.
Wow. So that happened sooner than I thought it would. I'm really trying to reduce kuongea juu mimi nikiongea ninajiweka kwa mashida, ninajipata kwa mashida. Okay. So what I would say for this one is, hey, wow. Okay. So we just shot a music video for Stupid Boy yesterday, and I funded it out of pocket, and it was just goodwill. And last week I said, hapa kidogo, so what I'll do, I'll just support from a distance. And I reached out to Boy P and I paid. You can ask Boy P about it. King Fizo has the information as well. Actually, King Fizo na Castro ndio walimtafuta jana wakampeleka location. Of which they also arrived very late because walikuwa wanatafutwa and you shoot video. And later asking Fizo, how did it go? Akanambia, oh, tumemaliza nini, tumeharakisha harakisha because of time, because walichelewa. The location you pay 10,000 shillings to shoot until noon. Walikuwa nafika location way past noon. Okay. And somehow they managed to shoot something. I haven't seen it yet because Boy P ndiye ako nayo, of which Boy P ilikuwa anafaa kuwa ameedit atume probably today. So the song itatoka, I think inaitwa Sangwangwa. Okay, itatokea when it comes out, support it. Support the guy. He's in between spaces. He's in between spaces, and it's not a good space to be in at the moment. And all we can do is support the guy and try and wale wana hang out na yeye, mbongesheni. Mkiwa hapo kwa zabe yenyu hapo, mbongesheni maze. Pole pole tu, slowly by slowly. Guys, don't insult him. We all know that's not him. We know what's making all that happen, okay? So don't insult him. Accommodate. Try and guide pole pole too. Maybe sooner or later you will see the sense in it. Maybe he will not. But the people around will see. Like other friends who are probably going through substance abuse or anything will see, and they'll go like, kama hii ilienda hivi, wacha nijaribu hivi. So that's all we can do for now. There's nothing much we can do. Because it's straight from rehab. It's not even a month. Mbona zimepita month?
Hata kumaliza dawa.
Hajamaliza dawa by the way, aliacha kwenyu, si ndio?
Kunywa wiki tu hiyo.
Dawa hiyo wiki akaepa akaacha dawa kwenyu. Yeah, so yeah. It is sad, man. I've seen that video. I'm very much heartbroken. Maze. Sitaki kusema tume waste pesa na tume waste time na resources. But man, hey, I don't know. I don't know what to think or feel about the video. I just feel sorry. I feel sorry for him. I feel sorry for me. I feel sorry for the people that he represents. I feel sorry for the people that I represent, because we are trying to help one man at a time. You know, mental health awareness and support. Wakiongea, mnawasaidia. One man at a time. We can't help everybody. Tunajaribu pole pole. And we are hoping that the ones tunasaidia wanashukuru, na wengine wakiangalia wanakuwa zile za, "Hey, maze, wacha pia mimi niende hivi." But if that's not happening, it's tricky. Like, I'm seeing us going back to where we've come from, man. So sad. And the most weird bit is I saw this coming. Nilikuwa zile za, That's why I did a video, maybe was it a week ago ama 2 weeks ago? Ile nikasema, hey, I'll be supporting from a distance because there's a lot that has happened since rehab until now. And like I said, he will talk about it. Ama King Fizo, ama Munez, ama Omosh, ama Nick, ama Castro, but I'll not talk about it. I'll not talk about what happened in between. Someone will, or time will. Okay. Yeah. Let me just mind my business. Guys, I'm learning. I'm learning how to mind my business and say less. I'm learning how to not to talk more. Because nikiongea tena nachoma. Tena nikiongea sahi tena nitakuwa nimechoma hii tena. But it's fine. Mambo ni mingi. Wacha tushughulike.